Muda bwana, nafikiri kitu kilichokuwa sasa hivi ni ishu yake ya usajili yeye na Young Africa, sababu inasemekana kwamba kijana anataka kusaini mwaka mmoja, anataka signing fee milioni 150 na mshahara anaotaka ni milioni 15, ambayo yeye mwenyewe alivyojitathmini ameona ana thamani hiyo na anatarajia kulipwa hela hiyo pamoja na kupata signing fee hiyo. Lakini Young Africa wao walichosema kwamba wao uwezo wao watampa milioni 100 na mshahara milioni 10. Kama anataka saini ama hataki akatafute changamoto nyingine. Na inasemekana kwamba Simba wapo tayari kumpa hiyo milioni 150 na mshahara wa milioni 15. Sasa issue ni kwamba yeye bado anawapa kipaumbele Young Africa, na tetesi ambazo nimezisikia kwamba Young Africa hawaoni haja ya kumuongeza mkataba kwa sababu hiyo wa Dumbia na ujio pia wa Damaro Kamara yule wa Singida ambaye yeye ataenda kusaidiana na Aucho chini juu pale Duke Abuya na Dumbia. Sasa wanaona kwamba hata akibaki Muda atacheza wapi, lakini kwa sababu ni mchezaji wa mzawa, mchezaji Mtanzania, mimi nafikiri Young Africa wangeendelea kubaki naye. Mimi siungi mkono kama watamwacha, na Simba kama watampata watakuwa wamepata mchezaji mzuri sana sana tena sana, na bado ana umuhimu kwa Young Africa kwa sababu huwezi kujua hawa wachezaji wageni watakaokuja wote wawili, je, watafiti kwenye ligi yetu au ligi itawakubali? Kwa sababu hiyo inawezekana. Kwa mfano Simba msimu huu wamemchukua Nanelu Kejefa na Mavambo, lakini wameshindwa kupenetrate kwenye timu mpaka yule yule Fabrice Ngoma ambaye alikuwepo ndo akanaokoa jazi. Je, Simba wangesema tumemsajili Okejepha na Mavambo alafu Ngoma akamwacha, ingekuwaje kwenye msimu huu? Kwa hiyo mimi siungi mkono kabisa Young Africa kumwacha Muda. Muda ni kiungo mzuri sana na alikuwa ni mtu muhimu kabisa ndani ya Young Africa pale kipindi ambacho alikuwa anahitajika matokeo, na yeye alikuwa anawapa matokeo na akashawapa pointi nyingi sana zile muhimu kwangu mimi. Hali zilizokuwepo ni kwamba Simba wanataka kuchukua watatu kutoka JKT: golikipa Selemani Arubu, fullback wa kushoto Karimu Mfaume pamoja na beki wa ndani Wilson Nangu. Ila habari zilizokuwepo ni kwamba mtu ambaye wanamkazia sana ni Wilson Nangu pamoja na golikipa Harubu, kwa sababu hayo ni maeneo ambayo Simba wana shida nayo sana, golikipa kwa sababu Aishi Manula tunajua ameshaenda Azam. Beki wa kati Wilson Nangu wanamtaka kwa sababu wameona fomu ya Chamu pamoja na Chemalon kama inasuasua hivi. Karimu Mfaume nafikiri anaweza akaenda kusaidiana na Mohamed Hussein Zimbwe. Kwa hiyo Simba msimu ujao wanataka kuibomoa JKT Tanzania. Kuna wachezaji watatu wanawahitaji, kama sio kuwapata wote, at least wawapate hata wawili, na dili sana sana la Selemani golikipa pamoja na center back Wilson Nangu. Hao ndo watu ambao wanawatolea sana macho. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa hivi tunavyozungumza, deal la Nangu na Simba linaweza kuwa tayari na wakamgeukia golikipa pia Harubu, na hawa wote wawili Nangu pamoja na Harubu, kama Simba watawapata watawasaidia. Nafikiri kwa sababu Ayubu pia Lakred amerudi kwao Morocco, hayupo naye na ataenda kubaki yeye na Kamara. Nafikiri ndio kama ulivyosikia pia Salim naye anaweza kaachana naye, kwa hiyo anaweza kumleta golikipa mwingine vile vile. Center back pia kazi aliyoifanya Wilson Nangu kwenye msimu huu sio kazi ndogo, na Simba sasa kwa kile ambacho wamekipata kwa Abdulrazak Hamza wameona kwamba inawezekana pia tukachukua beki mwingine wa ndani akatusaidia vile vile, na Nangu uzuri wake kila mtu anamfahamu. Kwa hiyo Simba wamepanga kufanya usajili wa wachezaji watatu wote kutoka JKT Tanzania.